Daud Yanga.
Naam.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Leo mmepata sare ya 1-1. Labda una nini cha kuzungumza, target yenu ni nini katika michuano hii? Tutarajie mchukue ubingwa ama tu mmekuja kujaribu wachezaji wenu?
Mimi naamini kwamba ubingwa tunaweza kuchukua endapo tutaongeza nguvu kidogo, kwa sababu wachezaji wengi waliocheza wa timu ya vijana kwa kweli wameonyesha uwezo mkubwa, na wachezaji wawili wale ambao Jimmy pamoja na Dickson Ambundo wamecheza vizuri sana. Naona Ambundo amekalisha watu zaidi ya wachezaji 6 pale, piga vyenga pale. Saa jiulize kwamba tukiongeza nguvu kidogo na wachezaji wengine ambayo waliopo kwenye timu ya wakubwa, ubingwa tunaweza kuchukua.
Ndio, kwa maana ya usajili ambao mnaufanya kuboresha kikosi chenu, kwa maana wachezaji ambao tumewasikia wamekuja wakina Fiston Mayele, Makambo tunaambiwa katua leo. Vipi?
Hao ni wachezaji tuseme kwamba wenye uwezo mkubwa sana. Naamini kabisa kwamba kitendo cha kurudi Elite ya Ebeneza Makambo na kuleta mtu kama huyu Nyamigoli huyu Fiston Mayele Kalala huyu, kwa kweli Yanga itakuja ni timu moja tishio. Jiulize kitu kimoja, hapa kuna Mayele, pembeni yake kuna mtu kama kuna mtu hapana, sio Sapongo.
Nani?
Yaani Mayele achana na Nchimbi, Nchimbi anaenda Al Ahly yule.
Ditram.
Unaona bwana, hii tunazuga tu kwamba anaenda hapa, lakini hiyo tunampeleka mbele zaidi. Fiston amesimama pale, huyu Fiston Kalala Mayele amesimama pale. Pembeni yake upande kulia kwake anakuja kucheza winga ambaye Tuisila Kisinda.
Abdulrazak Fiston.
Winga kule anakuja kucheza mtu kama Balama Mapinduzi. Achana kwanza na hao wachezaji ambao tuliowasajili safari hii, wachezaji ambao tunawafahamu. Nyuma yake kidogo hapa ambaye namba 10 yake anasimama Makambo, ambapo yani namba 9 Mayele.
Nyuma kidogo.
Namba 10 kidogo hapa nyuma yake Makambo. Pembeni kuinga kulia na kushoto anacheza huyu mtu kama Dickson Ambundo na Tuisila Kisinda. I say shughuli itakuwa ngumu sana. Hapa namba 8 yao anakuja kusimama mtu kama Faisal Salum Abdalla. Mukoko Tonombe namba 6 kule. Kwa kweli
Ndio.
Sasa
Hapo tunaambiwa
Yanga itakuja kuwa tishio sana.
Ibrahim Ajibu hapo iko wapi hapo?
kwamba Ibrahim Ajibu anakuja ndani ya nyumba, kwa maana Faisal huoni kama atakaa nje.
Ajibu kwa kweli mimi niseme tu, unajua siwezi kuwa mnafiki. Unajua siku zote unapokuwa mnafiki, sisi wa Kristo tunasema kwamba unatenda dhambi. Mimi binafsi Ajibu siwezi kubaliana naye kucheza Yanga, kwa sababu hata viongozi wa Yanga naweza nikasema kwamba watajishushia heshima sana endapo watakuja kumsajili mtu kama Ibrahim Ajibu. Na mkataa kwa sababu gani? Alikuwepo Yanga, aliwazimia simu viongozi wa Yanga, akaja akaongea utumbo kabisa, ambako tuseme kwamba sisi mashabiki akawa tujibu shiti kwenye mitandao ya kijamii kwa kuiponda Yanga. Kwa hiyo kikubwa zaidi, mimi binafsi kama Daudi huwa nachukia sana mtu ambaye anaidharau Yanga. Ajibu aliidharau Yanga. Na naweza nikasema tu kwamba viongozi wa Yanga tena wasisubutu. Na kiongozi ambaye yani mimi niseme kwamba atakayejaribu labda kumsajili labda ampeleke nyumbani akacheze nyumbani kwake. Lakini kwamba ndani ya Yanga mimi binafsi siwezi kubaliana naye. Hata kama aje hapa acheze siwezi kumshangilia.
Lakini huoni?
Lakini huoni kama hilo liko binafsi sana na Ajibu anaweza kaisaidia Yanga?
Hawezi kuisaidia kwa lolote. Yani yule wachezaji wa kuisaidia Yanga wako wengi sana ambao wale wameshasajiliwa tayari, wenye uwezo mkubwa, lakini Ajibu hana nafasi pale Yanga. Hilo mimi naweza nikasema kabisa kwamba kutoka rohoni kabisa simkubali kabisa Ibrahim Ajibu kurudi Yanga.
Lakini kwa wachezaji ambao wamesajiliwa kama unavyotaka, labda kwa maana katika michuano ya klabu bingwa, unadhani wanakizi viwango?
Ndio. Wana uwezo mkubwa kwa sababu wengi mmeona wenyewe, mtu kama huyo Mayele alikuwa anacheza vizuri katika mashindano ya klabu bingwa. Ukija kucheza kuangalia wachezaji kama Tuisila Kisinda alikuwa kule AS Vita, Mukoko Tonombe alikuwa AS Vita kule mashindano ya kimataifa. Kitendo cha kuondoka wao pale AS Vita, AS Vita kayumba. Kuna mtu mwingine Shabani Juma, huyo beki kama yule mimi naweza mimi yule namuita Marcelo. Kuna mchezaji pale Madrid pale anaitwa Marcelo. Yule kiungo beki lakini kiungo, lakini muda wote Shabani Juma anakuwa kwenye 18. Kwa hiyo beki yake anacheza kama winga, kama vile mshambuliaji. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa uwepo wa wachezaji kama wale na wale walikuwa AS Vita, wengi mlikuwa mnaona AS Vita kitendo cha kutoka wale wachezaji kwa kweli ikayumba. Sasa ile AS Vita ile ya kipindi kile ndio inakuja kuwa Yanga ya mwaka huu.
Ambayo ilifungwa hata hapa 4
Ilifungwa hapa lakini imefungwa wakiwa wachezaji hawapo, ambapo huyo Kisinda akawa hayupo, Mukoko hayupo, wakija kama huyu Makusu Mundele hakuwepo, ukija mtu kama yani wachezaji hao wengi ambao walikuwa na uwezo mkubwa walikuwa pale ambao wakashindwa kufunga.
Walikuwa na Shishimbi ambaye tulimwacha.
Simba amekuja kuwafunga AS Vita baada ya kupata duka kama Shishimbi. Yani AS Vita kosa kubwa ambalo lilifanya kumsajili Shishimbi kwenda pale, lile ni duka. AS Vita amekuja kufungwa hapo goli 4, Shishimbi yuko ndani. Yanga tulifungwa hapa 4-1 na Simba, Shishimbi yuko ndani. Kwa hiyo lile ni duka. Kwa hiyo tuseme kwamba ushindi ule, mimi kwanza nawashangaa sana AS Vita. Unajua AS Vita sasa kama ndugu zetu. Tuna wachezaji wengi wa Kikongo wako Yanga wako zaidi ya 10.
Tuna watu wengi pale ambao wako pale ni Wakongomani, tuseme kama ndugu yetu, na kuna matawi ya Yanga pale Kongo. Tuseme kwamba mimi nachoweza kuwashauri waachane na Shishimbe kabisa.
Wenyewe wanasema upande wa pili sasa hivi mtafungua bendi, Mwananchi bendi.
Unajua wale kazi yao kuzungumza, na bahati nzuri tuseme kwamba aliyekuwa anaimba tarabu pale Simba hayupo. Amekuja sasa hivi msemaji wao anavaa barakoa kichwani, wengi wanaona tunabaki tunashangaa, hadi tunajiuliza huyu bouncer labda wa wachezaji, bouncer wa viongozi, kumbe ndio msemaji. Tuseme hii ni moja kati ya changamoto ambayo imetokea katika mpira wetu. Ametoka Manara, tuseme kwamba mimi niseme tu kwamba Manara atulie sasa hivi ale kile alichokipata.
Wewe inakuumiza Manara kwa kupoteza nafasi katika maisha ya kawaida tu?
Mimi hainiumizi kwa sababu Manara kama Manara yeye alikuwa kwamba ana nafasi yake pale Simba, muda wake ukaisha, wameingia wengine. Na kosa kubwa alilofanya yeye, unajua siku zote usigombane na mwanamke. Ukitaka kujua kwamba ukigombana na mwanamke ni shida, amuulize kiungo wao Jonas Gerald Mkude, nini kilimkuta pale. Mwisho wa siku ambaye akapimwa akili. Amekuja yeye ndo kama hivyo, amekuja nini kimetokea?
Naye wanaenda kumpima akili.
Akawa anamchimba mkwala Babla. We Babla si wewe usigombane na mwanamke. Unaona bwana, amekuja kugombana na Babla, wewe unagombana na sehemu. Yani unajua siku zote mlango wa nyumba. Unajua katika nyumba inakuwa na milango. Kuna mlango anapita bosi, baba mwenye nyumba, kuna mlango anapita watoto. Sasa wewe sio unapita anakopita baba ambao unataka upite mlango ule pale. Kwamba baba kwa sababu anakoroma na wewe unakoroma. Wewe nani? Wewe usiboi tu mkata majani mlisha ng'ombe tu hapa nyumbani afu unataka upite njia ambazo sio. Kwa hiyo hivi ndio.
Baada ya kuona ile barua ya kufukuzwa kwa Manara nasikia ulifanya oh, asante nimepumua sasa. Manake alikuwa mnasema na wakera.
Unajua mimi Manara alikuwa ni keli. Mimi Manara alikuwa ni keli, lakini isipokuwa tu mimi nilikuwa nazungumzia kiubinadamu tu ambazo Manara kuna kipindi alikuwa anatukana watu. Ile ndio kitu ambacho unajua siku zote nilikuwa sipendi sana anavyotukana watu, anadharau baadhi ya viongozi wa serikali, anadharau baadhi ya viongozi watu wa mpira, anadharau waandishi wa habari, anadharau wachambuzi, anawadharau mama zetu. Unaona, anafikia kipindi anadharau baadhi ya wachezaji, anaita wachezaji wameokotwa okotwa. Unaona? Kwa hiyo ile ni kitu ambacho kwa kweli nilikuwa sipendi, lakini nilikuwa siumizwi, isipokuwa tu nilikuwa najiuliza sana, unajua yule ni kijana mwenzetu, kwamba kwa nini anakuwa haendi katika misingi ya Kitanzania. Unajua sio Tanzania tumelelewa katika misingi ya heshima, ya kumheshimu mkubwa na kumheshimu mdogo na kumheshimu kila mtu ambaye umfahamu. Lakini tuseme kwamba alilewa madaraka, hilo tuseme ndio imemwadhibu. Mimi naamini kabisa kwamba viongozi wao wa Simba kupitia bodi ya ligi, bodi ya wakurugenzi ya Simba, wakiona kwamba adhabu yake inatosha wanaweza kumrudisha, lakini yeye endapo atarudi kule ajirekebisha, asirudi kama mwanzo. Nimeona hata kwenye peji yake ya Instagram watu wameshaanza kumunfollow kwenye peji yake, wameshaanza kupungua kama walivyofanya Aston Villa. Ndio nikaamini kumbe mashabiki hawana jambo dogo. Simba nao sasa wameamka, naona sasa hivi na wao wameanza kuamka kama si Yanga. Yanga tunakuwa hatuna jambo dogo. Yaani tukikukataa tumekukataa, tukikukubali tumekukubali. Naona sasa nao wameanza kujifunza kuiga vitu mbalimbali. Tuseme kwamba wasiunfollow, mimi nawaambia tu kwamba mashabiki wa Simba wasimunfollow Manara kwa kuwa nimeona anaanza kupungua kwenye peji yake. Wasimunfollow, wengi wanakuwa wanaanza kujitoa mle. Tuseme tu yule ni binadamu, ana makosa, ana mapungufu ambayo anayafanya, na tuendelee kwamba kumuombea ili aweze kubadilika kuwa sawa. Kwa hiyo na wale ambao nimeona wengi wanazungumzia masuala ya kuhusiana na kukimbia ligi, kwa nini mashindano hayo yamekuja kutukimbia Simba hawajataka kushiriki. Wengi hawajajua sababu ya kutukimbia Simba, wametukimbia mashindano ya Kagame baada ya kuona Yanga tumeingia kwenye haya mashindano, afu waamuzi wanaochezesha haya mashindano sio wa Tanzania, waamuzi wengi ni wageni. Simba wanajua kabisa kwamba wakicheza na marefu wa nje wanashindwa kufanya vizuri katika mashindano yao. Tuseme kwamba kwa kifupi wametukimbia sisi Yanga baada ya kuona tumeingia haya mashindano, wakaamini kabisa kwamba Yanga tulinusulika kule, tulishinda Simba walishinda kule Kigoma, Yanga ikiwa pungufu. Kwa hiyo wakaamini kabisa kwamba mashindano hayo kuna uwezekano mkubwa sana tukakutana Simba na Yanga. Hapo Simba akapoteza tena, afu tarehe 18 tukakutana nao. Na tunasemaje? Wametukimbia hapo tarehe 18 hatuwaache. Hata ndugu yangu White Mapesa hapa analijua kwamba kabisa kwamba safari hatuwaache.
Tuache.
Hilo hatuwaache kabisa, na tumekubaliana sisi kama kundi la wakala wa VIPB tumesema kwa pamoja msako wa nyumba kwa nyumba kuwasaka Simba. Yani kwamba kuna Simba tunawatafuta kwa aina mbili. Kwanza watuambie kwa nini Wilson alivua nguo uwanjani. Sababu ni nini? Unaona bwana, kwa sababu si wanaume tumekaa pale, yeye anavua nguo. Yanga ni wanaume, Yanga ndo baba. Kwa nini alivua nguo? Hilo la kwanza watuambie. Wasipotuambia tarehe 18 ndo majibu anayapata. Msako wa pili tunataka watuambie kwa nini walimwagiza Boko acheze faulo Ya kutengeneza kuhakikisha Mukoko Tonombe anapewa kadi nyekundu. Wakituomba msamaha vitu hivyo viwili kwenye ligi mzunguko wa kwanza tutawapa sare. Lakini wasipotoa majibu hayo tunawapiga tena ligi mzunguko wa kwanza. Baada ya hapo tuanza kuangalia je wanasemaje, ambapo tutakuja kuwapiga kipigo cha tatu cha mwisho ambacho kusema kwamba mama mkanye mwanao, ambapo inakuwa salamu kwa Simtenki ambaye msemaji wao. Nadhani Samuel Nyumba amekuja pale kamwaga katibu. Mimi nasema yule sio msemaji yule, labda arudi nafasi ya ukatibu. Baada ya hapo tutaangalia tena mechi nyingine nini tuwafanye.